Nilikuwa nasoma Biblia na the moment I read the Bible niligundua kwamba Paul akawa anamwambia Philemon kwamba kwa sababu kulikuwa kuna uhasama ulitokea kati ya Philemon pamoja na Onesimo.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Kwa anaambia probably Onesimo hiki kitu kilitokea ili tu aje huku kwa muda mrefu na arudi akufahamu.
Ndio. Yes. Yes.
Umeona?
Ndio.
Na ile mimi niliipenda kwa sababu japokuwa Philemon, I mean Onesimo alikuwa anaishi kwa Philemon ambaye alikuwa Philemon tayari anamjua Yesu, lakini Onesimo alikuwa hamjui Yesu.
Yeah. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo akaambia okay, hii ilitakiwa itokee ili aje huku akombolewe, alafu arudi akufate.
Yes. Aje huku akombolewe. Arudi sasa.
Sasa nikasemaje, scenario hiyo mimi nikaichukua nikaicompare na kilichotokea kwa Yona.
Ndio. Yona.
Yona aliambiwa aende Ninawi, yeye akaenda Tarshishi.
Ninawi akakimbilia Tarshishi. Yes.
Nikawa nawafundisha watu siku moja, sometimes wrong willing it might be right willing, kwa sababu tulimuona amekosea, lakini kutokea kule tunaona Yesu anapata mahubiri.
Yeah. Yes. Ndio.
Yesu anasema kama Yona alivyokaa kwenye tumbo la samaki siku tatu, ndivyo mwana wa Adamu atakavyokaa kwenye tumbo la ardhi siku tatu.
Ndio. Siku tatu. Siku tatu.
Kwa sisi tulimuona Yona amekosea, lakini Yesu alipata mahubiri kupitia Yona.
Okay.
Sasa kuna ufunuo uko nao, hebu tupe hapo.
Bila semaga siku zote Yona ni Yesu ambaye hajachangamka. Alafu sio tu Yesu ambaye hajachangamka, shetani ni mjinga. Mimi nawaambiaga shetani ni mjinga kabisa. Kwa sababu angemwangalia Yona vizuri, angemuona Yesu. Angalia kitu kilichotokea. Yona anakimbilia Tarshishi, anaacha kwenda Ninawi.
Nawe.
Sawa? Umeona? Yesu anataka kukimbia kufa msalabani. Anaambiwa isiende msalabani. Angalia kitu kilichotokea. Yesu akamwambia, Yesu alikuwa anataka kuiacha kile kikombe. Lakini mwisho wa siku, angalia, Yona akarudi Ninawi. Yesu naye akarudi kwenye call yake ya msalaba.
Kwenye call, yeah.
Angalia kilichotokea. Yona akamezwa na samaki siku tatu. Yesu naye
Akadumbukia ndani ya tumbo la ardhi kwa siku tatu.
akadumbukia siku ya tatu. Sasa sababu inakuja kuwa link. Yona alitumwa Ninawi kwenda kufanyaje? Kwenda kutoa hukumu ya Mungu kwamba atawaangamiza.
Ya Mungu.
Sawa? Yona alivyowapa ile hukumu, Mungu hakuangamiza, Yona akachukia. Sawa?
Kwa nini?
Kwa nini Mungu hujawaangamiza? Kwa sababu angalia Yona alivyotoka kwenda Ninawi alitumwa kwa watu gani? Kwa watu wenye dhambi. Yesu.
Kwa watu wenye dhambi.
Ila Yona alichukia. Yesu hakuwahi kuchukia.
Hakuwahi kuchukia.
Kwa hiyo unamuona Yesu kwa Yona.
Kwa Yona kabisa, kabisa, kabisa.
Sawa? Yesu, shetani ni mjinga. Shetani angemwangalia Ibrahim vizuri siku anatoa sadaka, angemuona Yesu.
Vizuri. Angemwona Yesu kabisa.
Kwa sababu yule kondoo aliponaswa, anasema mwana kondoo kichwa chake kikanaswa. Kinaswa na nini? Crown ya miba. Kwa hiyo angechunguza mbona huyu kondoo kwa nini kichwa chake kiende kunaswa? Na kwa nini Yesu msalabani wakamvisha taji kichwani la miba? Kwa hiyo Yesu kufa msalabani ilikuwa imeshapangwa long time ago.
Long time ago. Nawe kusoma kitu kimoja kinaitwa wa theology wanaita typology.
Yes.
Typology.
Yes.
Typology, it's where Jesus Christ revealed onto Old Testament. Pale ambapo Yesu anakuwa anafunuliwa kwenye Agano la Kale.
Yes, yes. Ndio, ndio.
Sasa unajua most of the people hawamuoni Yesu within Old Testament. Watu wengi tumezoea kumuona kwenye Mathayo, Luke, Mark and John and wherever.
Yes.
Lakini nafikiri these are the picture of Christ in Old Testament.
These are the pictures of Christ, Melchizedek and everything.
Yeah. Kwenye Old Testament na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Tumalize interview yetu hii kwa kutazama wazo la maombi.
Okay.
My brother Apostle GC, unapomsikia mtu anazungumza maombi, tumekuwa na definition nyingi za maombi.
Yes. Yes. Ndio.
Maombi ni vita, maombi ni mapambano, maombi ni mtafutano, maombi ni, we have a lot of definitions.
Yes.
Mtu ambie to you, unaposikia concept ya maombi, what's come on your mind?
Maombi ni kadi ya mwaliko mtu anayotoa anampa Mungu. Mungu hawezi kufanya kazi hapa duniani bila maombi. Anasema hivi kwenye Ezekiel 22, natafuta mtu atakayesimama katika nafasi iliyo wazi, gepa. Sawa? Sehemu iliyopobomoka. Lakini hamna. Maana yake anatafuta mtu ambaye atampa mwaliko aje. Kwa hiyo maombi sisi kwetu, narudia kusema maombi sio vita.
Sio vita.
Maombi sisi ni mahusiano where we mingle with God by nature. Sawa? Na ngoja niwashtue tu, hakuna maombi ya dakika 5. Hakuna maombi ya dakika 5.
Yeah.
Hauwezi ku intercourse with God kwa dakika 5. It will never happen.
Ni mahusiano, na mahusiano ili yadumu ya lazima pawe na mawasiliano ya muda mrefu. Sasa watu tumeageuza maombi ni kama sehemu ya kupigia ramli, ya kupeleka matatizo. Yet maombi sio sehemu ya kupeleka mahitaji. Maombi sio sehemu ya kupeleka mahitaji. Sikia, maombi ni sehemu ambapo tunaenda kukutana na Baba. Sawa? Yesu akaja akaonyesha kitu kimoja. Yesu alijaribu kupeleka mahitaji kwenye maombi ikashindikana. Alisema mapenzi yako, akasema Baba naomba kikombe hichi kiondolewe. Ilishindikana. Maana alipeleka mahitaji yake. Akarudi mara ya pili, akagundua kumbe maombi hapa sio swala la mahitaji. Ni swala la kuchukua kile ambacho kiko kwa Mungu kukileta hapa. Mungu ameandika nini pale? Akasema basi mkitaka kuomba semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Nini? Mapenzi yako yafanyaje? Yatimizwe. Sio mapenzi yangu, sio mahitaji yangu.
You are willing.
Sikia, inaweza kuwa unatafuta kazi sasa hivi. Ushajiuliza Mungu anataka ufanye nini? Inaweza kuwa unataka kuingia kwenye mahusiano. Ushamuuliza Mungu una mpango gani sasa hivi? Sababu kila kitu kina muda. Kwa hiyo ukiingia kwenye maombi, ingia kwa mtazamo wa kwenda kama mtumishi. Sasa kwa nini watu wanaomba muda mfupi? Kwa nini watu wanashindwa kuomba muda mrefu? Kuna dimension mbili za maombi. Angalia, tunaye Baba na tunaye mfalme. Lazima uelewe. Mungu japokuwa ni baba, ni mfalme. Mtoto wako sasa hivi chumbani kwako akitaka kuingia anaweza asigonge akaingia. Mtumishi lazima agonge.
Kabisa.
Sawa? Mtumishi akija kwako anafanya vitu kukupendeza wewe. Mtoto akija kwako anataka mahitaji yake yatimizwe. Kuna vitu Mungu hawezi kukujibu mpaka utoke kwenye level ya kuwa mtoto uingie kwenye utumishi. Kwamba sikia, ahadi, Biblia ni ahadi za Mungu. Unafanya A na kupa B. Hakuna tu kutoka huko umetoka umekurupuka. Ndio maana tuna watu wamempokea Yesu Kristo leo, wakija wanaomba baada ya siku mbili wanasema Mungu amekataa kutujibu. Swali ni hili, ulienda kwa Mungu ili akujibu, kwa hiyo ulimfuata Kristo ili akupe. Maana yake unamfanya Mungu kuwa mfalme wa mikate. Alivyotoka kuwahubiria akawalisha mkate, kesho yake wakarudi.
Akaanza kumtafuta.
Wakasema nyie mnataka ku make me the king of bread. Kwa sisi maombi kwetu ni mahusiano ambayo tunaweka na Mungu. Na mahusiano ni pale ambapo utakaa muda mrefu magotini. Kuna kitu kimoja, ukiomba dakika 5, nasemaga hivi, ukiomba dakika 5 ni ngumu. Kwa sababu dakika 5 kuna hali ya mwili kuchoka. Sasa sikia, mwili haupendi maombi. Shetani anakuzuia kusoma neno la Mungu. Mwili unakuzuia usiombe. Watu wanachanganyaga hivyo. Shetani hawezi kuja akati unaomba, mwili ndio unakataa usiombe, sio shetani. Ila unapoanza kusoma neno la Mungu, shetani anakuambia usisome. Sababu hapa sasa shetani ndo anapopigwa. Kwenye maombi kule mwili unakwambia sitaki. Sasa tunapoomba muda mrefu, kuna kipindi nilikuwa nimekaa nafundisha watu darasa saa 7 usiku. Roho Mtakatifu akaniambia nataka nikutambulishe kwenye maombi. Dimension ya maombi inaitwa sacrificial prayer. Ambapo haya maombi ni ya kutoa sadaka, ambapo nataka wewe uwe kuhani. Maana yake wewe kuwa sadaka, lala kwenye place of altar. Jiwashe moto. Jiwashe moto. Akanikumbusha Nuhu akaleta sadaka zilizo safi, akaziwasha moto. Anasema na ile aroma, na anasema na ile perfume, manukato yakapanda, mavumba yakapanda juu ya Mungu. Mungu akasikia, akaanza kujibu. Kwa hiyo ukiingia kwenye maombi, ingia in a sense ya kuwa mtumishi, kwamba Mungu, niko katika madhabahu yako, najitoa kama sadaka iliyo hai. Warumi 12:1 anasema jipelekeni na mjitoe sadaka iliyo hai mbele za Mungu yenye kukubalika. Kwa hiyo ukienda kwa mtazamo wa kujipeleka kama sadaka, maombi unafanikiwa. Na inachukua muda, sio dakika 5.
It takes some time. Nilichokuelewa kikubwa ni kwamba watu wengi tumeconcentrate sana kwenye kufanya maombi ya kwamba tunahitaji, tunataka, tunahitaji, tunataka, tunahitaji, tunataka. Lakini the key point of prayer is a relationship.
The key point of prayer is relationship. Sawa? Relationship maana yake ukichukua neno relationship is people who relate in one ship. Kwa maombi na kufanya wewe na Mungu mrelate. Sawa? Anasema mkiomba, anasema mkitafuta kwanza ufalme wangu, haya mengine yote mtazidishiwa.
Sure. Manake if you have a relationship with God, provision is permanent.
Haitakiwi kutoka nini unapata. Ahadi za Mungu ni ndio na amina. Zinaitwa ni ahadi. Sawa? Kitu ambacho kinasemwa ni ahadi, maana yake kuna kitu lazima uwe umekifanya ili upate hiyo ahadi.
Ahadi ina terms and condition.
In terms of condition. Sikia, utaomba, utanitolea sadaka.
And I'll do this.
And I will do this one. Wana wa Israel waliomba, wakapigwa, wakaomba, wakapigwa, wakafunga, wakatoa sadaka, Mungu akafanya. So that's prayer. That's the only thing of prayer. Kwa nini tunagombana? Kwenye kitabu cha Yakobo anasema kwa nini tunagombana? Kwa nini tunapigana? Kwa nini? Anasema ni kwa sababu hatuombi. Nilisema kwenye mahubiri moja kwamba uchawi, anayetaka mwenzake ashushwe ni mchawi. Huyu mtu aombi. Omba masaa 5, alafu uone kama hiyo tabia itakuja.
Huwezi kuwa nayo.
Hauwezi kuwa nayo. Kwa sababu Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sawa? Kwa ukimpenda mwenzako kama nafsi yako, wewe kama upendi mtu kushushwa, usipende mwenzako kumshusha. Sawa?
Kabisa.
Na kwenye upendo wa Mungu usimpe mwanadamu kama tulivyosema.
Of course. Upendo wa Mungu unakaa moyoni na upendo wa mwanadamu unakaa kwenye nafsi.
Mpende Mungu kwa moyo wako wote. Mpende jirani yako kwa nafsi kama nafsi yako. Siku unaanza kuingiza watu moyoni,
Siku unaanza kupotea.
ndio siku umeanza kupotea. Ndio maana mtu anasema siwezi kumsamea, ameniumiza. Biblia inasema mwanangu, nipe moyo wako na utazame njia zangu. Kwa hiyo umeona hapo nimekuonyesha kwamba ujinga wa Mkristo ndio unamfanya anaingia kwenye matatizo. Wewe moyo umempaje mtu? Sawa? Kwa hiyo prayer is a place of sacrifice. Unaenda unajitoa kama sadaka.
Tumalizie kwa kitu hiki.
Ndio.
Kwa sababu una experience na baba zetu wale wa zamani wakina Kenneth, wakina T.L. Osborn, A.
T.L. A. A. Allen, Jack Cole, weko wengi.
A. Allen, Wakina Kathryn Kuhlman, na watu wengine kama wote.
Kathryn Kuhlman, yeah.
Unaweza ukatupa labda miongoni mwa shuhuda mojawapo ambao uliwahi kuisoma katika watu wao, au labda yamkini hatujataja, lakini uliwahi kusoma na ikastir up sana your faith.
Alexander Dowie. One of the miracle alifanya Alexander Dowie, aliwekewa bomu chini ya meza yake ofisini. Mungu akamwambia nataka uondoke, maana umekuwekea bomu. Akamwambia siondoki, sijamaliza kazi. Akamwambia ondoka, akamwambia siondoki, sijamaliza kazi. Ilibidi Mungu ashikilie lile bomu lisilipuke mpaka afike nyumbani kwake. Ndio bomu likafanyaje? Ndio bomu likalipuka.
Kalipuka.
Mimi nimekuwa. Mimi andiko la kwanza kusoma kwenye Biblia, usiache mwanamke mchawi kuishi duniani. Na mpaka leo nasimamiaga hivyo. If you are a witch, you die. Either kuna mawili, kama wewe ni mchawi, utubu au ufe.
Au ufe.
Sijakwambia kitu kimoja, nilikuta kibao cha mganga kimebandikwa mtaani kwangu. Nimetoka zangu mfungo miaka hiyo, nilikuwa ni mdogo. Nikampigia simu nikamwambia sikia, utaondoa ujinga au nikuue. Akaniambia wachungaji wenzako wanakuja wanatafuta nguvu kwangu. Nikamwambia mimi sio mchungaji na leo umejichanganya. Nimetoka ni wa moto, nina kiu, nina hasira. Angalia kitu kilichokuja kutokea. Nikachukua Biblia yangu, nilikuwa ofisini kwa mama, nikaanza kunena kwa lugha. Kesho yake saa 12 asubuhi kibao ametoa. Kuna dada mmoja alikuja mtaani anasema yeye ni mchawi. Akawa anamtishia rafiki yangu, nikamfuata nikamwambia wewe ni mchawi na kuelekeza chumba nachokaa. Usiku njoo, ukiweza kuingia nitakukubali, afu niguse. Siku nasoma usiku Biblia hata sijaomba. Mungu akampeka kwenye Isaya, mwanamke mchawi anavopoa zile laana. Nikampigia rafiki yangu nikamwambia ameshaondoka. Saa 11 kapanda gari kaondoka, shangazi yake akasema amekimbia. Kwa hiyo sisi Mungu tunayemhubiri sio Mungu wa namwambia rafiki yangu Mungu ni pendo, ila usicheze naye.
Sio Mungu kawaida kawaida.
He's a king, mfalme anaua, baba haui. Mimi nakutambulisha kwa mfalme, sikutambulishi kwa baba.
Nilisomaga hiyo mahali mfalme anaruhusa kuwa
Mfalme, na Mungu ni mfalme, lazima uelewe hicho kitu. Mungu ni mfalme, sawa? Kwa hiyo moja ya miujiza ambayo nime Kathryn Kuhlman, A.A. Allen, Benson Idahosa ndo alinifanya mimi kuamini wachawi wanatakiwa kufa. Alivyosimamisha kikao cha wachawi akamwambia mkija na waua wote.
Tupe hiyo story hiyo mzee.
Benson Idahosa miaka hiyo wachawi walikuwa wamepanga kufanya mkutano wao wa kidunia Nigeria, Benin. Na Benin ilikuwa ni kijiji cha wachawi. Kwa hiyo hosta alikuwa akatangaza, bwana wachawi tunakuja kufanya kikao chetu hapa kutoka duniani. Kwa hiyo walivyofika, walivyokuwa wanatangaza kwenye redio, Benson Idahosa akaona, akawaambia sikia, hiki kikao hakifanyiki. Ule mganga akasema na yeye taarifa, akasema kinafanyika. Wakaitwa wakakalishwa hivi kama hivi. Mganga anaulizwa kinafanyika, mganga anasema kinafanyika. Benson Idahosa akasema mimi sina haja kuongea. Muulizeni tena, namuua hapa hapa. Akaulizwa akapewa maiki, akasema kifanyika, amecancel. Kesho yake naye akaokoka. Akasema ne. Hapana. Kwa hiyo sisi Yesu tumetambulishwa. Mimi nimetambulishwa kwa Yesu ambaye huwezi cheza naye. Ukicheza naye anakufurumua.
Ya kutosha.
Anakupiga ya kutoka sababu ni mfalme. Kwa hiyo tuna mafundisho ambayo ya kuwafanya watu kuwalegeza.
Mtu anasema, angalia, mtu ameota usiku anakimbizwa, ameota nyoka. Asubuhi badala ya kuamka kuomba, anaamka anaanza kufikiria ile ndoto. Hivi unajua ukiota zile ndoto unatakiwa ukiamka ujifunike kwa damu ya Yesu Kristo. Halafu ndio uanze kucondemn ile spirit. Sababu ni alert umepewa. Lakini tunao Wakristo ambao wenyewe wanakimbia kimbia huku na huku, huku na huku wakitafuta. Mtu anakupigia simu anamwambia naomba tafsiri. Umeota unang'atwa na nyoka, unataka tafsiri gani? Sasa umeambiwa ndio ni malaika. You have seen bad dream.
I say.
Unaamka unasema si nini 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 nini. Kwa hiyo that's the way we grew up as a Christians.
Okay. Nikushukuru sana kaka mkubwa. Thank you so much for your time.
Amen, amen. Amen.
You have been so blessing to us.
Amen.
I'm sure even for those who are listening to us and watching us right now.
Amen. Amen.
I'm sure mmepata baraka kubwa sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu GC.
Amen. Amen.
Ni kupe sasa hivi labda unaweza ukamwambia mtazamaji wetu na msikilizaji wetu unapatikana wapi?
Okay.
Yeah, na labda kwenye social network za kwako. Yeah.
Okay. Karibu sana, naitwa GC Angel. Kwenye social medias niko TikTok. TikTok.
TikTok upo mzee?
TikTok ndo nimeanza kwenda viral kule.
Ah, okay.
Ndo wakanivuta Instagram.
Sawa, sawa. Wakakuvuta Instagram.
Kwa hiyo napatikana TikTok kama hivyo hivyo GC Angel.
GC Angel.
Aha. Na Instagram hivyo hivyo GC Angel. Na Facebook hivyo hivyo GC Angel. Hizi platforms zilikuwepo hata kabla sijajulikana.
Ah, okay.
Yes, GC Angel was there.
Ah, okay.
Haikuja juzi. Ni juzi tu nimepata jina la huduma inaitwa Spirit Gathering, kusanyiko la watu wa rohoni. Ndio.
Sawa sawa. Na Facebook kule hivyo hivyo?
Facebook GC Angel, Instagram, Facebook GC Angel, na TikTok it is GC Angel.
Na TikTok, YouTube.
YouTube bado.
Bado hujaanza, okay, sawa, sawa.
Bado. Yes, yes.
Basi sisi tukushukuru sana kaka mkubwa. Thank you so much for your time.
Amen, amen.
You have been blessing for us.
Amen.
Na tumemwona Mungu kupitia wewe kaka mkubwa.
Amen. Amen.
I hope your blessing kilichofanyika hapa kimekuwa na baraka kubwa sana kwako.
Amen. Amen.
Na tutakuwa tunaendelea kuleta watu wa namna hii ambao tunajua wana stir up our spirit na maisha yanakuwa vizuri zaidi.
Amen.
Mungu akitupa neema zaidi, the next time tutakuwa na mtumishi wa Mungu Elisanga. Tunaweza tukaa naye hapa tukipiga story mbili tatu na mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi.
Amen. Amen, amen.
Nikushukuru sana, niwashukuru watu wote ambao kwa namna moja nyingine wamehakikisha kipindi kimekaa vizuri. Na Mungu awabariki sana.
Amen.